Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameturuzuku neema ya afya ambayo ni neema kubwa. Unapokuwa huna neema hiyo ya afya, ndio unajua umuhimu wake. Na wenye kujua au mwenye kujua umuhimu, kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndio anaruzuku neema hiyo, ni wale ambao alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, wakisikia kauli ya Mwenyezi Mungu kumenadiwa msikitini, wanakuwa hawachelewi, wanafuatisha mema kwa kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye anakuwa amewaruzuku neema hiyo. Kwa hiyo bila ya kuchelewa, tunaye shekhe wetu Sheikh Abdulhamid Yusuf wala muhifadhi, pamoja na shekhe wetu hapa Ibrahim ala vile vile muhifadhi. Tunataka tuwatoe tu wasiwasi ndugu zetu ambao tumewaacha Brisbane, maana yake tumetembea na gari hapa masaa takribani 30, tulikuwa tukisimama simama sana njiani kwa kutokea Brisbane. Kwa hiyo alhamdulillah tumefika salama hapa tulipo, tupo Adelaide kwa kujiandaa kusubiria Jumamosi na Jumapili kutokana na ziara za dawa za shekhe wetu Abdulhamid. Labda shekhe wetu Sheikh Abdulhamid, kutokana na urefu wa safari, namna ambavyo tulivyotembea kwa muda mrefu na changamoto kibao ambazo tulizokutana nazo njiani, kwa kuwatoa ndugu zetu wasiwasi ambao wako Brisbane, ni lipi la kuzungumza kwako Sheikh?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Shukrani za kwake Mola, sana salamu zimfikie kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kweli safari ilikuwa ni ndefu sana na ilikuwa ni nzuri, ndefu nzuri, maana tumeona mji na sisi tumependelea kabisa tusafiri na gari kwa sababu kweli tuone mji kabisa. Qul siru fil ardi, kama jinsi Allah alivyosema, tembeeni kwenye ardhi. Mpaka akafikia kusema kwenye aya nyingine, fatakuna lahu qulubu yaqiluna biha au adhanu yasmauna biha, ili muwe na roho zenye kuzingatia na masikio ya kusikia. Kama hauna masikio ya kusikia, safiri, utakuwa unasikia. Wakikwambia tu pana saa utakuwa unasikia. Kwa kweli tumefika salama hapa Adelaide na alhamdulillah, tunashukuru kuona hali ya Australia na hali ya joto ya jua, bado tungaliki na nguvu zetu kama jinsi mnavyotuona, alhamdulillah. Ingelikuwa ni safari kule kwetu sehemu za baridi na barafu tungesumbuka sana. Lakini safari kwa nzuri sana, alhamdulillah, tumefika hapa bado tungaliki na nguvu zetu, alhamdulillah. Labda tumwachie na Ibrahim na yeye atoe kalima na tuko na mwenyeji wetu hapa.
Sheikh wetu Almasi. Labda shekhe, watu wanaweza wakajiuliza kwa nini sasa hukutaka kuja na gari na ndege? Ndege masaa 3 takriban masaa 2.5, eti masaa 2.5 ndege, masaa 2.5 mpaka 3 tulikuwa tumefika hapa, lakini hasa umependelea tupitie Sydney upaone, tumepata kupitia Canberra tumepaona, Melbourne vile vile mpaka tunafika hapa. Ni lipi hasa ambalo ulikuwa ukihitaji zaidi au ni mazingatio yepi ambayo umeyaona katika nchi yetu hii ya Australia?
Naam, tungekuja na ndege kabisa, ilikuwa ni muda mchache na hatungechoka, lakini tumependelea tuje na gari kwa sababu tuone mazingira mengi sana ya hapa na tumeyaona mashallah, na vijiji kadhaa tulivyoona. Kama tungekuja na ndege huenda tungeona, na tumeona khalqullah, hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni. Tumeona jinsi Allah alivyoumba, mashaallah mashaallah, imani imezidi na mazingatio yamezidi na kumbukumbu zimezidi, na tukaingia katika ile aya ya roho ziweze kuzingatia na ziweze kuwaidhika, ili tuepuke na jinsi Allah alivyomalizia katika hii aya akasema, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub. Sio macho ndio yanapofukaga tu, bali na roho zinapofuka. Yani maana yake Allah anataka kuzungumza kwamba watu wasio safiri safiri sana wanakuwa vipofu wa roho, hawasikii mawaidha. Lakini ukisafiri sana na hasa Hii safari ndefu masaa 32. Sheikh Shabani amesema saa 30. Akatoa zile zingine za kukaa na nini za kupumzika, lakini ukisabia vizuri saa 32 tumetoka kule kwetu
Jumanne Brisbane, Jumanne usiku.
Adelaide, tumetoka Brisbane, tumetoka saa 7 usiku, saa 7 usiku tumefika hapa saa 4 ya asubuhi ya siku ya pili, siku ya pili, yaani saa 32.
Eyo.
Kwa mtu atasabia vizuri kama tutakuwa hatujakosea. Kwa hiyo wallahi ni mawaidha makubwa sana na ni darasa kubwa. Tungekuja na ndege ingekuwa ni mtelezo, lakini tulipendelea tupite kwanza kwa njia ya ardhini tuone viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Naam.
Na hiyo hali ya usiku tuliyokutana nayo, labda changamoto za kangaroo,
Tumeona, naam, mashallah.
ukichelewa kidogo anavuka barabara.
Naam, naam.
Sasa usipoangalia unaweza ukapitiana na wanyama kama hao. Vipi labda kwa watu wa Europe uliwashuhudia kangaroo kinaga ubaga, una lipi la kuambia watu wa Europe?
Naam. Watu wa Europe wako na kawaida ya kuona hongo wanaposafiri safari zao za gari, lakini sisi tumeshuhudia kangaroo, walillahi alhamd.
Na.
Na watoto hata walifurahi sana.
Mbona kangaroo
Tumeona njiani, tumeona watoto wamefurahi sana mwanzoni mwanzoni, sababu wanapenda safari watoto, lakini mwishoni ilitaka kutokea kuwani.
Na.
Lakini safari ilikuwa ni nzuri sana mashallah, ilikuwa nzuri, tulifurahi kwa kweli.
Allah Akbar. Na.
Tuliona majani, miti, pori, milima, tumeona vitu vingi sana vinafurahisha safari. Naam.
Na labda kwako kaka yetu Ibrahim, na wewe una yepi mazingatio kutokana na safari yetu hii?
Kwa kweli sina mengi Sheikh.
Maana yake wewe umetokea Ireland, Sheikh Sweden, sijui tofauti ambazo unazoziona kati ya huku ulikotokea huko Ireland pamoja na hii safari, labda ni safari ipi? Kuna safari mliifanya na Sheikh takriban masaa kadha, uliniambia labda kutokea pale Belgium kwenda sijui wapi, sijui una lipi la kuwaeleza ndugu zetu?
Kwa kweli tunasema alhamdulillah, hizi neema za Mwenyezi Mungu kama jinsi Sheikh alivyosema, unasafiri unasoma mengi, na tunasema tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona safari ni hivyo, mnatembea mnaona vitu tofauti na mnajifunza, na kesho mnaona tunaweza tukafanya hivi katika safari yetu.
Naam, ndio. Naam, naam,
Na kama vile Sheikh alivyosema, mnatembea kwa ndege ilikuwa ni masaa mawili tu, hakuna usumbufu wala kitu, matatu.
naam.
Lakini kutembea kwa gari mnasimama, mnalala, mnakunywa maji, tena mnatoka, mnasafiri, mnaona mkifika sehemu nyingine mnasimama, maanake mnasoma,
Mm.
Nasali.
mnasali, na hiyo ni sunna tena, watu wanapata faida.
Na changamoto mbalimbali, unafika mahala gari mafuta yamekwisha,
Mnaona minyama, mafuta yamekwisha. Sasa ni katika kujifunza.
subhanallah.
petrol station wamefunga.
Wamefunga sio kawaida Ulaya.
Na hiyo sio kawaida ya Ulaya kufunga nani, kufunga stasio, ni ajabu sana kule Ulaya.
Sasa inakuwa mnajifunza, hiyo ni kujifunza, na unapata kitu katika kifua chako, unajua kuna kitu kunakifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, inakuwa ni vizuri.
Inshallah. Acha unapata hata muda mwingi wa kufanya ibada mashallah, kumshukuru Allah, kusoma Qur'ani, kusoma vitabu.
Na Qur'ani au unakuwa uko una hiyo muda kabisa.
Na hiyo ni na mimi nimetaka hilo, mtu
Allahu Akbar.
Na au umemsikia Sheikh alikuwa na sali anasoma Qur'ani, maanake muda wake mwingi sana.
apate fursa ya kusoma vitabu sana.
Sasa na hiyo inakuwa inamkumbusha mtu mwenye kusafiri au anafanya zile dhikri ukiwa mbarabara, ukiwa mgari, unamkumbuka Mwenyezi Mungu.
Naam, naam. Sasa unalinganishaje safari uliyoifanya labda kutoka Europe ni ipi, kutoka pale Ireland kwenda kwingine Europe kupitia njia ya chini, ni ipi ambayo inaweza kalingana na hii hapo na zaidi ya hii njia ya chini?
Kwa safari kwa gari, kwa safari ya gari ya chini naweza nikasema hii ni ndefu, kwa sababu unaona tunalala, tunaamka, tunakwenda na siku ya kufuatia ndio tunafika.
Mm.
Naweza kusema hii ni safari ndefu, safari ambazo tulishazifanya kwa Europe, hii ni safari ndefu kwa sababu na unaona mji ni mkubwa sana.
Naam, naam,
Sasa hiyo naweza kusema ni safari ndefu. Kwa kwetu Europe tunasafiri ni masaa 6, masaa 7 umeshafika.
naam.
Lakini huku saa 30 haujafika.
Tena changamoto ya Australia, Australia ni kubwa mpaka kuna wakati unafika za barabara hakuna stasio.
Ndiyo. Mm.
Hamna stasio.
Imefungwa.
Unaweza kufanya kama saa 3 haupati stasio, unahitaji kwenda na kabido.
Mm. Mm.
Yani uende na lisansi pembeni yani.
Ya reserve.
Juu ikiisha unaweka. Sasa hiyo tunajifunza.
Uende na mafuta ya gari pembeni, Sheikh.
La sivyo utatafuta Uber au taxi kuwapigia simu
Tunasema alhamdulillah.
Subhanallah, subhanallah.
akupeleke kwanza petrol station, wewe umepaki pembeni.
Tumeona mengi mengi mapya wallahi.
Tunaona mengi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Na basi inshallah, nasi tunashukuru tuna ndugu yetu mwenyeji hapa kaka Alimasi, ili tumpe naye azungumze moja, alafu tuelekee tuendeleze safari yetu inshallah.
Pia mashallah kwa kweli kaka Alimasi alitufariji. Maana unajua ufike sehemu akisha umkose mwenyeji
Naam.
Naam.
Lakini ndio kwa wa kwanza mashallah.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwa kweli sisi tulikuwa tunachelewesha lazima tutakuja jioni, lakini alhamdulillah mmejitolea, mmejikaza na Mwenyezi Mungu amewafikisha kwa usalama.
Naam.
Asubuhi ya siku ya leo mmefika karibu saa 3 saa 4 hapa.
Naam.
Basi alhamdulillah, wakati nani Sheikh Shatta amenipigia simu kama umefika hapa, mimi nimeshtuka kweli. Kwa nazungumza na wakina wa sisters kujitayarisha kuwapokea ya saa za jioni, lakini hivi lazima tuwajulishe umefika, na tayari wengine wa brothers wakina Wasembuli wakina Wamos tayari wamejua umefika alhamdulillah.
Naam. Naam.
Hivi wanajitayarisha ine saa 6 saa 7 hapo nichungue funguo twende nafasi ambayo tumetarajia wenyewe mtakufikia inshallah alhamdulillah.
Naam. Naam.
Shukrani sana kwa kufika, poleni sana na njia ndefu na mambo ya njiani mmeyapata, basi yote haya Mwenyezi Mungu atawalipa kutokana na nia nzuri mlikuwa nayo.
Naam. Ndio.
Na Mwenyezi Mungu innal a'malu binniyat, nia yenu kuja hapa kutufikishia dawa na kutukumbusha tena kwa brother nani Alhamid Yusuf Ibrahim kutoka Europe.
Allahumma amin. Naam. Naam. Sheikh wetu Abdulhamid. Naam.
Alhamdulillah, tunashukuru sana kabisa, tuna furaha sana kuwakaribisha, na inshallah siku zingine mtakokuwa hapa siku 7 siku 8 inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe pamoja kwa kukumbushana katika mambo ya dini alhamdulillah.
Naam. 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 Amin.
Shukrani sana kwa kuja, tunawakaribisha, tunafurahi sana kabisa.
Basi jazakumullahu khaira. Inshallah, nadhani Waislamu ndugu zetu kutoka Europe, kutoka Brisbane na kwingineko, wasiwasi umetoweka. Manake message nilizipokea nyingi sana usiku, shekhe vipi, msalimie, mko wapi, mmefika?
Naam.
Basi alhamdulillah, hii video itakuwa kabisa ni yenye kutoeni wasiwasi nyote kwa ujumla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.